Sawa sawa. Mimi nataka tuelewane. Ule mtu ya kitendawili na watu yake wanasema ati wanataka tubadilishe katiba kwanza, ati tuongeze mamlaka ya rais, sijui tuongeze vyeo ya viongozi, sijui tuongeze nini na nini. Lakini sisi tunawaambia hiyo mambo ya kubadilisha katiba ingoje, na mambo ya vyeo na mamlaka ingoje. Wangoje kwanza tubadilishe uchumi, kwa sababu tukibadilisha uchumi, hawa watoto wetu wengi wako na certificate na kazi, tuwatafutie kazi kwanza. Hawa wafanyabiashara wengi wanasumbuliwa na mvua, wanasumbuliwa na jua, wana zetu. Sikizeni, hii kazi yote tumefanya, lakini ile kazi tulikuwa tumepanga, ile kazi ya Big Four ambayo ndani yake kulikuwa na mambo ya ajira, ndani yake kulikuwa na mambo ya kilimo, ndani yake kulikuwa na mambo ya matibabu. Hiyo program yote, ule mtu ya kitendawili alipofika akalete rege, hiyo plan yote ikapotea. Ndio mulisikia nikimwambia rais juzi, kwa sababu ile programu yetu ilikwama. Sasa tutaingiza kwa hii bottom up, ndio tuweze kupata ajira ya watoto wa Loitokitok, Ilasit na Kenya. Mi nauliza nyinyi watu wa Ilasit, ngojeni, ngojeni, ngoja na tarumbeta nyinyi, ngoja na tarumbeta, ngoja, ngoja, ngoja kwanza tukubaliane. Mimi nimeuliza nyinyi swali ya kwanza, mnasema tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi? Tunakubaliana tubadilishe uchumi, sio? Jambo la pili, tunasema katika hiyo kubadilisha uchumi, tuanze na watoto wetu wasio na kazi, tuwapangie vile watapata ajira kwanza, kwa sababu hawa vijana wengi wao wako na macertificate, diploma na degree, lakini hawana ajira. Ni kweli ama si kweli? Mnakubali priority hiyo, watoto wetu hawa vijana wapate kazi kwanza? Jambo la pili, tusaidie hao wakulima wanahangaika hapa, hawana mahali pazuri pa kufanyia biashara, hakuna sheria ya kulinda biashara yao, na tuwapatie pesa ya serikali ili wasiende kukopa kwa Fuliza na wasikope kwa Shylock, wawe na pesa ya kuinua biashara zao. Nyinyi mnakubaliana na sisi? Mnakubali? So tunakubaliana tunaanza hapa chini kwa hao watoto wetu ambao hawana kazi, Tunaanza na hawa wafanyabiashara wadogo, kina mama mboga, bodaboda na hao wengine, na tunaanza na wakulima. Tunakubaliana? Hiyo ndio story ya bottom up. So tunakubaliana ni bottom up, ama mnataka tungojee ile inatoka juu, hatujui itafika lini? Tuanze na bottom up. Hebu nione wale wanasema tuanze na bottom up, bottom up, bottom up. So mimi nimekuja hapa kwa sababu lazima tujipange. Jambo la mwisho mimi nataka niwaulize, sawa sawa, ili tuweze kutekeleza hii ajenda ya watoto wetu kupata kazi, ya wafanyabiashara kupata usaidizi na wakulima kushughulikiwa, lazima tuungane, tuwe na umoja sisi wote, bila ya kujali dini, kabila na rangi. Sisi wote tuungane. Watu wa Ilasit, mnakubali tuungane, sivyo? Waswahili wanasema umoja ni nguvu. Mnakubali tutaungana? Na tumekubaliana chama ya mahasla wote wa Kenya ni chama hiyo, alama yake ni wheelbarrow. Kazi ni kazi, UDA. Watu wa Ilasit, tunakubaliana chama ni UDA? Hiyo ya wera ni wera, hiyo ya kazi ni kazi. Tunakubaliana? Hebu nione wale wanasema ni UDA, UDA, UDA. Kwa hivyo nikisema harambee, tunasema UDA. Harambee! Unajua wale tunashindana na wao ni watu wa kiburi, lazima mseme na sauti ndio wasikie. Harambee! Harambee! UDA! Tunasema kazi ni kazi. UDA! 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 Tuko pamoja, sio? Mi naona mvua inakuja sasa. Wacha nimuite Mheshimiwa Katoo Ole Metito.
Kidogo tu, kidogo. Haya, haya, haya. Tafadhali, mimi nataka kuwatambua viongozi wako hapa. Mimi wananijua Katoo Ole Metito, mbunge wao, gavana wao mwaka ujao 2022. Kwa sababu ya muda, mimi nataka tu kuwapatia viongozi. Nitaanza na Mheshimiwa Gachagua. Gachagua, Gachagua.
Haya, andũ aitũ mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Ngeithia iciarĩra Mwathani agocwo. Nĩ mũtuĩte itua nĩ njamba ĩno ĩno ĩtagwo Ruto, ĩno ĩcambagio, ĩkaigĩrĩrwo igenyo, ĩkagirio gũthiĩ Ũganda, ĩgatunywo thigari, nĩyo mũrenda? Harambee! Harambee! UDA! Wacha niulize nyinyi swali moja. Kuna huyo mtu anaitwa Lenku, mnataka mambo yake? Mnataka mambo yake? Na mambo ya Raila mnataka? Mumekataa? Mumekataa? Haya, harambee! UDA! Asanteni.
Wale utangoja.
Ya, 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 ya. Salala. Harambee. Harambee. UDA. Wera ni wera. Bas, watu wa Kajiado, mimi nawapenda sana.
Kwa sababu nyinyi ni wafuasi wa Jubilee na sasa mko UDA, si ndio? Na mimi nataka niwaambie, uchaguzi ujao ni kati ya Chief Hustler ambaye ako na Wakenya na wa ule mzee wa kitendawili ambaye ni project of the state. Mnakubali hiyo? Na tunamwambia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, tumekuchagua mara mbili, tukakuchagua mara ya tatu Maraga alipokukataza. Tunamwambia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, wachana na huyo mtu wa kitendawili, hatuwezi kumchagua huyo mtu, si ndio? Lakini kwa sababu ni ndugu yake mkubwa, amwite State House, ampatie chai, amwite TV, aulize yeye, William Ruto akikushinda asilete fujo katika Kenya, si ndio? We want to tell Mzee Kitendawili, we are telling Mr. Raila Odinga, you are the father and the mother of post-election violence. Now that you are sitting with your younger brother, President Uhuru Kenyatta, can you make a public commitment that when you lose election to William Ruto, utaenda Bondo na utalete fujo? Sawa sawa?
Haya,
Asanteni sana.
niko hapa na Mama Peris. Mama Peris Tobiko, Mheshimiwa mbunge wa kutoka kule Kajiado East.
Asante. Hello, very good. Asante sana. Mimi naomba kuona kwa mikono wale watapatia Ruto 2022. Asante sana. Ya pili, gavana wa kwanza tulichagua ni ndugu yetu mwanaume. Gavana wa pili ni ndugu yetu mwanaume, si ndivyo? Gavana wa tatu Kajiado County ni mama. Gavana wa kaunti 2022. Haya, ngoja niulize swali ya mwisho. Swali ya mwisho, na mimi nimeona hapa, nimeona kama mbunge ni bazu, si ndivyo? Mbunge ni bazu. Asante sana, mbarikiwe. Thank you very much.
Haya, niko hapa na seneta wetu wa Kajiado, Bwana Mpayei.
Ilasit oye! UDA! UDA! Hebu nionyeshe mkono ya hustler hapa Ilasit. Wacha niwaulize vitu tatu peke yake. Walisema ati hapa ni kwa Raila. Ni kweli? Walisema hapa ni kwa Raila. Hapa ni kwa nani? Hapa ni kwa Ruto. Hebu nionyeshe kama hapa ni kwa Ruto. Mtapiga kura kwa fujo? Mtatokea kwa wingi? Asanteni sana, tunawapenda.
Haya, niko hapa na mjumbe wa Kajiado West anaitwa Mheshimiwa George Suguya. One minute.
Harambee! UDA! UDA! Kazi, kazi na kazi. Tusalimiane sisi wote watu wa William Ruto. Watu wa William Ruto. Watu wa William Ruto. Watu wa William Ruto. Nataka niwaambie kwamba Raila Amolo Odinga akubali kwamba tayari William Ruto ako juu sana, mbele zaidi kwake. Akubali mapema, akubali. Kwa hayo machache na mengi, Mungu awabariki. Asante.